Mimi naitwa Mchungaji Monica Benjamin Rugome, ni mchungaji kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani hapa Dar es Salaam. Lakini hapa niko kwa mwamvuli wa CCT. Kanisa letu liko chini ya CCT. Kwa hivyo niko hapa katika mkutano huu muhimu ambao tunaelezea hasa agenda kubwa ya kumlinda mtoto wa kike kwa ajili ya kuepukana na hizi ndoa za utotoni. Sisi kwa upande wa kanisa bado neno la Mungu linatuagiza katika kitabu kile cha Mithali sura 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa tunaposema kumlea mtoto katika njia impasayo, maana yake ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata haki zake katika nyanja zote, haki ya kupata elimu, na Biblia inatuagiza kwamba mtoto anapaswa amshike elimu, maana ndio uzima wake. Kwa hiyo kama kanisa tunaweka msisitizo zaidi kwa watoto wetu kwamba wapate haki zao zote, ikiwa haki za elimu, wakuwe katika afya bora, matibabu na kadhalika. Kwa hiyo tunajitahidi kuwalea watoto katika njia wapasayo. Lakini mtoto huyu tunatamani katika masuala ya ndoa ajiendeleze, afike mahali ambapo hata umri wake utamruhusu kuingia katika ndoa. Sisi kama kanisa hatuungi mkono ndoa za utotoni. Tunatamani watoto wakue mpaka watakapokuwa wazima, basi ndipo waingie katika ndoa. Kwa hiyo nawasihi zaidi viongozi wenzangu wa dini, bado tusimame katika maandiko, bado tuna nguvu kwa upande wa dini ya kumlinda mtoto huyu wa kike kwa habari ya kuingia katika ndoa za utotoni mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo nafasi hiyo bado tunayo ya kusimamia maandiko, kuhakikisha kwamba watoto wa jinsia zote, watoto wa kike, wa kiume, wanalindwa pia, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Haya mambo mengine yatafika tu wakati wake ukifika, basi wataendelea nayo.
Longino Rutagwelera Kamuhabwa ni mkuu wa chuo cha Songea Catholic Institute of Technical Education na vile vile ni mwezeshaji katika Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Msimamo wa kanisa letu kuhusu ndoa za utotoni ni kwamba kanisa haliungi mkono hata kidogo, maana linatafsiri ndoa kwamba ni maagano ya watu wawili ambalo msingi wake ni Mwenyezi Mungu toka uumbaji. Na Mungu toka uumbaji ametaka watu wawili waingie katika maagano hayo wakiwa watu wazima, watu waliokomaa, waliokomaa kimwili na waliokomaa kiakili, na watu wenye utambuzi wa kutosha kuhusu wajibu na haki zinazotokana na muunganiko huo wa ndoa. Kumbe kwa kutambua kwamba ndoa ina wajibu wake, ina misingi yake, ina wajibu wake, ina haki zake, inamtaka mwanadamu anayeingia katika ndoa awe na ukomavu wa kimwili na kiroho, na vile vile awe na ukomavu wa kiimani, kwa sababu kadiri ya mafundisho yetu, ili mtu afunge ndoa lazima awe amekomaa katika kupokea zile sakramenti zinazomuingiza na kumkomaza katika imani ya Kikristo Kikatoliki. Ni kwamba hao watu wanakosea. Kwanza wanapingana na mapenzi ya Mungu na matakwa ya Mungu, na vile vile wanapingana na uhalisia, kwa sababu unapomlazimisha mtoto aingie katika majukumu ya ndoa, kwanza ni ukatili. Kuna vitu vingine atavikosa kwa sababu ameingizwa kwenye majukumu makubwa kabla ya wakati. Huyo mtoto atakosa elimu, atakosa hizo fursa za kujiendeleza kielimu. Na pili, anaingizwa kwenye makubaliano ambayo pengine kwa akili yake na ukomavu wake hana uelewa wa kutosha. Atajikuta bado ni mdogo kwa umri, anapata watoto, anaingia kwenye majukumu makubwa ya kulea, wakati uwezo wake wa kiakili, uwezo wake wa kimang'amuzi hautoshi kuingia katika majukumu hayo ya kuwa mama au ya kuwa baba. Wito ninaotoa ni kwamba watu wasubiri au watoto wao wawe wakomavu, kwa maana ya kukomaa kimwili, kukomaa kiakili, kukomaa kihisia, na hivyo waweze kupokea majukumu hayo na wajibu huo unaotokana na ndoa.
Sote tunakubaliana juu ya umuhimu wa kutenda uadilifu kwa kuwapa nafasi sawa watoto wa kiume na watoto wa kike. Wote wanahitaji Nafasi sawa katika ulezi wao na katika ustawi wao, ikiwemo swala zima la kupata elimu kwa kadiri ya uwezo wao. Sasa watoto wa kike wamekuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo hiyo changamoto ambayo inawazuia kutekeleza malengo yao, hasa malengo ya kielimu. Sasa tunachokisema ni muhimu tutumie dhana ya utumizi wa njia anuwai katika kufikia lengo mahsusi. Kwa kuwa tunakubaliana juu ya umuhimu wa kumlinda mtoto wa kike, basi awekewe sheria ambayo itamsaidia. Kwa mfano, tunayo sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo imeweka kidato cha 4 kama elimu ya lazima kwa maana ya basic education. Sasa sera hii tunaweza kuongezea kwa kuwa sasa, na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefanya kidato cha 5 na kidato cha 6 kuwa nayo ni elimu inayofikiwa na watu wote kwa kuondosha ada. Maana yake ni kwamba ile elimu ya msingi sasa tunaweza kuiweka kuwa ni kidato cha 6, elimu ya lazima kwa maana ya basic education, elimu ya lazima kwa Mtanzania ikiwa kidato cha 6. Ina maana kwamba sheria ile itakuwa tayari imesaidia kuona kwamba aliye katika kupata elimu ya lazima, kwa maana ya mwanafunzi huyo haruhusiwi kuolewa. Sasa ukichukua miaka 6 ya elimu ya msingi, miaka 4 ya sekondari ya awali na miaka 2 sekondari ya juu na ile miaka 6 ya makuzi ya awali, tayari huyu anafika kwenye umri wa miaka 17, 18, na changamoto hii itakuwa imeondoka. Lakini tunaweza baada ya marekebisho hayo au kuongezea huko katika sera ya elimu ya mwaka 2014 kwa kuongeza kiwango cha elimu ya lazima, maana yake ni kwamba tutakwenda sasa kwenye sheria ya ndoa namba 5 ya mwaka 1971 na kuweka kifungu kinachoonyesha kwamba aliye mwanafunzi wa elimu ya lazima haruhusiwi kuoa wala kuolewa na kadhalika. Inawezekana pia kwenda sasa katika sheria za kujamiiana tukaweza kuiwekea hivyo, lakini hata katika sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 78 tukaweka kifungu kinachoonyesha kwamba mtoto au mwanafunzi aliye katika elimu ya lazima basic education haruhusiwi kuoa wala kuolewa. Tukiyafanya hayo kupitia sheria hizo, tayari tutakuwa tumemlinda mtoto wa kike kwamba hawezi kuolewa mpaka pale atakapokuwa amemaliza elimu ya lazima ambayo ni kidato cha 6, na wakati huo atakuwa tayari yupo katika ukomavu unaomweza hata akiolewa kukabili majukumu ya ndoa.